Kutokana na wazazi, walezi na jamii kutowajibika katika malezi ya watoto, wanafunzi wa shule ya sekondari Sanjo wanaojihusisha na vitendo vya ulawiti na usagaji, sababu ikitajwa ni kuangalia picha za ngono kwenye mitandao ya kijamii. Hayo yamebainika kwenye mdahalo uliowahusisha wanafunzi, walimu, wazazi na walezi, unaoratibiwa na shirika la Kivulini kwa kushirikiana na wadau wengine kwa lengo la kutokomeza ukatili wa vitendo, ikiwa ni mpango wa kazi wa taifa la kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Sekondari Sanjo. Kwa kweli tabia ya wanafunzi hata hasa wanafunzi wa kike imekuwa ni ajabu sana, kwani wanathubutu kulawitiana wakati wakienda chooni muda wa mapumziko au hata walimu wanapowatamisha muda wa kufanyika saa 8:30.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Kurwa, mkuu wa shule ya Sanjo. Nimetokea shule ya sekondari Mwaniko iliyo kata ya Mondo wilayani Misungwi. Kama nilivyotakiwa kusema, ni kweli shule yetu ina changamoto nyingi sana. Changamoto kwanza, wingi wa watoto. Wingi wa watoto, tuna watoto jumla 1282, lakini vyumba vya madarasa viko 13 tu. Sasa ukiangalia hapo kuna changamoto kubwa ya namna ya kumanage watoto wakiwa wanajifunza. Lakini tofauti na hapo tuna changamoto kubwa ya utoro. Utoro, watoto hawaji shule. Changamoto hii inasababishwa na wazazi, jamii mwamko ni mdogo sana. Lakini tuna tatizo lingine kubwa sana ambalo ni utovu wa nidhamu uliokithiri. Kama alivyosema mkurugenzi, ni kweli vitendo hivi vinafanyika, sio tunasikia, vinafanyika.
Nao wadau wa elimu wakawataka walezi na wazazi wafuatilie mienendo ya watoto wao ili kuwanusuru na vitendo hivyo.
Lakini habari ya kufanyiana vitu vibaya chooni kwa wasichana na wavulana au wasichana kwa wasichana haviruhusiwi, ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo wale watoto wote ambao mmekuwa na tabia za namna hiyo, kupitia kongamano hili ni lazima mjue madhara yake na muache mara moja. Lakini hivi vitendo vya kulawitiana, vitendo vya kusagana vinatokana na kitu gani? Jana tumeambiwa katika kongamano la Koromije, watoto wengi mnatumia muda mwingi kucheza na simu na kuangalia picha chafu kwenye simu. Memory card zenu za vichwa zimejaa ngono, zimejaa mapenzi badala ya kujaa taaluma. Sasa badala ya kufikiria masuala ya kitaaluma, mnaenda kuexercise vile mnavyoviona. Sio sahihi. Na sisi kama walezi wenu, lakini viongozi tunasema ni marufuku mtoto wa shule kwanza kumiliki simu, na kama utamiliki simu, zile simu basi zitumike katika mambo ya kitaaluma na sio katika mambo ya hovyo ya kingono.
Pia nimesikia swala la ulawiti. Swala la ulawiti hasa katika wilaya yetu limekuwa ni swala gumu sana, na masuala haya yamekuwa yakitokea na yamekuwa yakitokea kwa watoto, lakini chanzo kikubwa sio watoto, kwa sababu masuala haya yanaanzia kwenye familia zetu, kwa sababu ya sisi wazazi kutokuwa committed zaidi katika malezi sahihi ya watoto wetu. Na baada ya matendo hayo kufanyika katika familia, hayo masuala yamekuwa yakipenyezwa kwa mashuleni. Watu hao walikuwa wakifanyiwa, maana yake wanaenda kuwafanyia watu wengine. Madhara ni makubwa sana. Mfano kwa watoto wa kiume, unapokuwa umelawitiwa, kuna masuala ya kiafya, lakini kuna masuala ya kisaikolojia. Masuala ya kisaikolojia, mwanaume anapotambulika kwamba amelawitiwa, ni vigumu sana kwa yule mwanaume au yule mtoto wa kiume kuchangamana na wenzie, kwa sababu anaonekana kama ni mtoto wa kike, ambacho swala lile likiendelea linafanywa kuwa mazoea, na likishakuwa mazoea basi inakuwa tabia, na ikishakuwa tabia maanake tunatengeneza taifa la watu wa namna hiyo ambao hawana msaada katika jamii, lakini wenye taswira mbovu ya kijamii.
Zote nchini haziko salama, lakini pia nadhani kuna haja ya wazazi, walimu na serikali kurudi kuwa na operation maalum juu ya mwenendo huu. Kiwango Cha idadi ya watoto wa kike. Ndio mara ya kwanza kusikia kwamba kiwango kikubwa cha watoto wa kike ikigongwa kengele ya mapumziko wanaenda wao kwa wao kufanyiana vitendo vya kulawitiana wakati wa masomo shuleni, kwenye vyoo vya shule, na wengine wanasema wakitawanyika wanabakizana tena. Lakini changamoto iliyokuja kwamba wengine wanafunga mpaka choo, kwa hiyo mtu mwenye mahitaji ya kawaida ya kujisaidia anajikuta haingii. Na hili limekuwa linaendelea, wazazi wanajua, walimu wanajua, watoto wanajua. Kwa hiyo mimi nataka kusema jukumu hili sio la kivulini, lakini jukumu hili sasa nadhani linahitaji jitihada za haraka na za pamoja.
Ajili ya kuelezea adhabu za kisheria zitokanazo na makosa ya kulawitiana. Mmenisikia? Sasa makosa ya kulawitiana adhabu zake zinatolewa kulingana na umri wa mtoto. Mmenisikia? Kwa vijana wote au mtu yoyote ambaye anamlawiti mtoto au mtu mzima mwenzie ambaye anakuwa na umri juu ya miaka 18 huwa anapata adhabu ya kifungo cha maisha. Mmenielewa? Na kwa wale watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18 adhabu zao zinategemeana na umri wao pale mahakamani, kutokana na hakimu ataijaji vipi swala hilo. Tumeelewana? Kwa hiyo masuala ya kulawitiana ni makosa kisheria na yana adhabu zake kisheria. Mmenisikia? Pia yana madhara mbalimbali kama vile mtoto wa kiume unaweza ukapoteza nguvu zako za kiume na ukashindwa kuja kuoa. Umenielewa? Utalegea sehemu zako za siri upande wa kutolea haja kubwa, utanielewa? Umenielewa eh? Kwa hiyo ni makosa, utafungwa kimaisha. Umenielewa?
Kwa mazingira ya vyoo vya shule yetu Sanjo Sekondari, kwanza niseme havifai kabisa, na kulinganisha na idadi ya watoto wetu havitoshelezi, lakini pia ni vibovu. Na katika swala la ulawiti, ni kweli hiyo changamoto tumeisikia kwamba watoto wetu wamekuwa wakienda kwenye vyoo vyao wanafungiana kule na kukaa kwa muda mrefu. Hiyo ni changamoto ambayo tumeisikia.
Na mikakati gani?
Mikakati iliyopo ni kwamba sasa nidhamu tumeamua kushirikishana na watoto wenyewe kwamba wanapoona matukio ya jinsi hiyo basi wajitahidi kuripoti katika ofisi zetu.
Subscribe MCL Digital.